Hey guys, welcome my YouTube channel. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, comment, share, like ili uweze kupata video zetu kali hapa kwa Dogo Fire TZ. Leo tutaenda kuangalia maneno ya busara ya Dotto Magari mpambanaji.
Unajua maisha ana mwenyewe siku zote nakwambieni. Binadamu wengi mnakuwa mnadharau afu wambea, wanafiki, wanafiki mara, yani wanafiki tena.
Na wanafiki wa kweli.
Eh. Afu unaponafikia kwa mtu ndo unazidi kunionyeshea njia na ule mtu anakushangaa. Kwa nini unajua wenyewe wengi vijana ni waongo. Si unanielewa? Mabinti wengi mnawapotezea muda wao. Ndio maana mimi nikiona binti kakasirika kwenye mahusiano kampiga mwanamume chupa nafurahia.
Kwa nini sasa mwanaume anaumia?
Unampotezea muda wake kasanuka.
Unaona sio kesi.
Eh, si kesi eh. Usimdharau mtu. Haya maisha hata ukimwona mwokota makopo, ukimwona mtu tu kaja kavaa ndala, shati lake limechakaa, mheshimu. Siku akiamua kukuonyesha kama yeye nani, unaanza kupiga magoti, sawa, unaanza kusema haleluya, unaanza kuwapigia watu fulani unamjua, nisaidie. Wakati mwanzo ulikuwa unataka sifa mbele ya kadamnasi ya watu, unamdhalilisha. Huyo mwokota makopo mwizi, angalia kakuzuru au kapita tu. Kwa nini unaanza kumwalaki mtu kabla hata hujajua mabaya yake? Au kubeba kile kiroba na ule rangi yake nyeusi na miguu inavuma. Kwa hiyo jaribu kuheshimuni watu. Kwa maneno ya ukweli, maisha yangu ya kifilmasoni, yani nimenyooka, simfagilii mtu. Mimi unanikuta baba nashinda napigwa na jua na nyoa na kunguru, naitafuta 1000 ndio hiyo baadaye nikiona nalingisha. Nimeipatia kwa jasho. Mimi sina mtu sijui nani nani sijui nani ana magari sijui nani sijui ana makampuni. Mungu tu mimi namshukuru na muomba. Maisha hayataki mashindano, maisha kama gwaride. Sawa. Wewe ukionyesha mjengo mwenzio kesho anaonyesha gari. Sawa. Wewe ukionyesha gari mwenzio kesho anaonyesha biashara yake. Sababu maisha bado hayana mwenyewe, hajajulikana mpaka leo. Hata wewe mdogo wangu unaona leo umeajiriwa na Brother Manara, lakini tunaweza kwenda miaka 3 ya nyuma. Sawa, wewe leo ukaona maofisi yako ukawa kila kitu kwa kumshukuru Brother Manara alivyokutoa. Kwa hiyo maisha hayana mwenyewe. Kwa wengi walikuwa wanategemea Dotto Magari wakajua Dotto Magari yule. Sasa hivi Dotto Magari yuko kwenye familia ya mama Kizimkazi, sio Dotto yule. Maisha ya katalizim. Mwenye digirii anamsikiza mwenye zero.
Ulianza hivyo?
Eh, Mungu siye kiziwi. Ah, eh bwana eh. Kweli alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Unajua usifanye mchezo. Kama mtu umetokea maisha fulani ya kimtaani, alafu ghafla leo watu wanaokujua vizuri kama huyu mtu alikuwa maisha mtaani na hata kubalika tena duniani zidi ya kwenda amri kaburi, lakini leo tunamkubali na tunamsikiliza viongozi mbalimbali wa nchi na wasanii wakubwa. Usifanye mchezo, usifanye mchezo. Ndio maana unaambiwa alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Kweli duniani ina ni la ina ni la wa kumwabudu ni Mwenyezi Mungu tu.